Walizungumza kuhusiana na sauti za wachezaji wao David Molinga pamoja na Makame ambao walionekana kutoridhishwa na mgao wa milioni 200 uliotolewa na GSM kwa wachezaji wa klabu ya Yanga, na hiyo ni baada tu ya timu hiyo kuifunga ama kuwafunga mahasimu wao Simba kwenye mchezo dabi mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Tanzania Bara, ahadi ambayo ilitolewa kwa wachezaji hao kama watapata pointi 3. Sasa kwa wale ambao hamkupata nafasi ya kuweza kuzisikiliza sauti za wachezaji hao wakizungumza ama kulalamika kuhusiana na mgao wa pesa hizo, tuanze na mmoja mmoja, Molinga pamoja na Makame.
Mambo, mimi nataka sema hivi hapo. Mimi bonus nitoka, mimi nishachukua hela yangu, wachezaji nakuwa pale hotelini naocheza shachukua hela, na wengine nacheza nachukua hela yake kesho. Mimi nataka sema sio kitu moja. Wachezaji wengine nakaa nyumbani naochukua hela na iko 10 10. Sitangi sifanyade wachezaji huyu nakaa na kama sijui so idea so mimi nakupa. Si kesho GSM nasema no hela for wachezaji nakaa nyumbani naochukua hela. Mimi like a team thanks fika only pamoja. No, mimi na furaha ingine no chukua hela no wapi ingine wapi no good. Mimi nataka sema swali moja. Like yetu chukua 2,500,000 tu hata 200,000 na mtu fresh. Huyo wachezaji nacheza nachukua milioni 10 natoa hata 300,000, mimi sijui. Na yote nafika hata mingi nakupe ingine iko nyumbani nachukua hata hela. Si kesho GSM nasema nakupe hela na wachezaji nakaa nyumbani fresh. Sina kupe hela like team thanks fika pamoja. Leo wewe nacheza, kesho kutwa wewe no play, mtu mwingine nacheza. Hata hela si wewe nachukua leo, wewe nafanya mambo yako, kesho kutwa hakuna hela tena, ndo live. Si mtu mimi sijui, mimi nakupa so idea, mimi no kapiteni sasa, mimi nakupa so idea for team nakaa pamoja. Si wewe nachukua hela, wewe nyumbani yako nakula fresh, mwenzako huko nyumbani nachukua hela. Ndio hivi mimi nataka fun, mimi nataka sema hivi like watu yote nafanya hivi, timu nafika pamoja. Ndio hivi mimi nasema. Si mtu mmoja hapa nakubali naendelea, si mtu nakataa no problem. Mimi nataka so kupe idea yangu like timu nafika pamoja, hela no ya mwisho, hela nakuja, hela naenda, hela nakuja, ndio live. Si mtu nabali hata wachezaji huu unacheza nachukua milioni 2 na 500,000, hata milioni hata 100,000. 100,000 moja moja. Sasa wewe unacheza nakupa hata 200,000 mbili mbili, ndio fresh. Mimi sijui kapiteni, mimi nakupa sio idea yangu. Si kesho hela no GSM nakupa hela na wachezaji inakaa nyumbani. Nifanye hata hivyo. Haya, siku mwema.
Hiyo ni sauti ya mchezaji David Molinga wa Yanga akilalamikia mgao ambao ulifanywa na GSM kwa wachezaji wa Yanga, na hiyo ni miongoni mwa mijadala mingine ambayo imeibuka kwa Yanga, ukiachilia mbali hilo linaloendelea kati yao na mdhamini. Tumsikilize Abdul Makame, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao sauti zao zinaendelea kutembea.
Molinga, asalamu alaikum. Molinga, umeongea kitu kimoja cha msingi sana, ila kwa mimi Makame, kama watu wengi hawana namba zangu humu, mimi Makame, umenifahamu? Mimi simwogopi mtu, mimi simhofii mtu, mimi sitaki hela ya mtu, umenifahamu? Kama GSM katoa hela yenu wachezaji, gawaneni nyinyi wenyewe, kwa sababu si wachezaji wa maji maji, si wa Yanga, umenifahamu? Na nashangaa mpaka sasa hivi nimo kwenye ile group sija left tu, umenifahamu? Hizo pesa mlopeana, peaneni nyinyi wenyewe wachezaji wa Yanga, kwa sababu sisi kukaa nyumbani tunaonekana kama tumependa. Hii ni mipango ya Mungu, umenifahamu? Hakuna mtu anataka akae kwao. Hiyo hela mlopata nyinyi, nyie fanyeni mambo yenu. Si msituchangie hela yenu hata 10, kwa sababu huyo GSM kama ana akili hiyo hela asingegawa hivyo. Angejua sababu kuna wachezaji pia wako nyumbani. Si hatutaki nyie muharibu hata siku moja. Si matokeo yetu yani nyoo zetu nafsi zetu zote nyie mshinde ili timu isonge mbele. Lakini leo mnaleta mambo hayo hapo, sijui mnagawana mapesa zenu, halafu si watu wa nyumbani hatupate hata 100. Mie pesa hiyo hapo siichukui wala siitaki hasa. Na ilo wazo lako Molinga zuri, lakini kwangu mimi sio zuri. Hizo hela zipatikana watagaiwa wao wao walobakia. Mie simu hasa.
Sawa, huyu ni Abdul Makame. Hiyo ni sauti ambazo walikuwa wanatumiana kwenye group inaonekana la wachezaji, na hayo ni malalamiko yao. Sasa Molinga
Molinga sijamuelewa kabisa, au kwa
Hujamuelewa?
Kiswahili chake kina Kiswahili chake
sababu labda ya Kiswahili, lakini Makame nimeona yani kama hakukuwa na fair play.
Mimi na Molinga mimi nilivyomuelewa kwamba ule mgao waliopewa kipaumbele ni wale waliokuwa waliohusika na mchezo.
ambao walichukua milioni 10.
Umeelewa? Hiyo
Kwa mujibu wa Molinga amesema kabisa. Amesema ukimsikiliza.
sielewa.
Waliohusika na mchezo kwa maana kikosi cha kwanza na walokaa
Wamechukua 10 amesema.
Kuna wachezaji wengine ambao hawakuwa sehemu ya mchezo wakiwa na sababu mbalimbali.
Mbalimbali.
Kuna wengine labda ambao walikuwa na majeraha yaliwafanya kuwa nyumbani, kutokuwa sehemu ya mchezo. Kwa wale ni kama vile wamesaulika kwenye mgao, hawakuhusishwa. Kwa Molinga akawa anazungumzia kwamba leo inawezekana ukawa nyumbani, ukawa labda unaumwa, hela ikagaiwa, si ndio? Ukaona fresh, wewe ukafurahi. Kesho wewe utakuwa umeumia, huyu alikuwa nyumbani naye yuko siku hiyo, afu umetoka mgao tena na yeye atapewa, wewe ukiwa nyumbani hujapewa utajisikiaje? Kwa hiyo akanasisitiza kwamba kama ni timu basi ni timu, wote tuchukue kama timu. Alafu unapogaiwa wale ambao wamecheza, wale ambao walikuwa na mchango mdogo, hata wale ambao walikuwa ni sehemu ya timu, kwa sababu iliyoshinda ni timu, sio wachezaji waliobahatika kuvaa jezi siku ile.
Aha, kwamba nyinyi ambao hamjacheza hatujawasahau.
Kwa na akawa
Nyinyi kwa sababu ni wachezaji wa Yanga, baki nimesema kama kazungumza kwa ghadhabu kidogo hapa.
ndo
Kwamba sisi wa nyumbani ni kama majimaji, tunacheza majimaji.
sio wachezaji wa Yanga.
Sio wachezaji wa Yanga.
Kwa hiyo kama mgao hamjatufikiria basi mimi poa tu. Umeelewa?
Yes.
Kwani viongozi wa Yanga hili wanalijua?
Sasa
Wanalijua. Wanalijua. Kabisa.
asali ndo unajua haya ndo yale ambayo tulikuwa tunazungumza jana. Kama mimi jana nilikuwa nasema kiutaratibu, si ndio? Kusha kuwa na pande mbili, yani hawa wanafanya hiki, hawa wanafanya hiki. Lazima kutatokea mgongano sehemu. Umeelewa eh? Kwa lazima wote wawili wakae watoke na jambo moja kwamba bana, ili ndo linakwenda kutekelezwa kwa pamoja. Umeelewa? Yaani viongozi pamoja nao ambao ni wadhamini lazima wakae meza moja, watoke na jambo moja, kuliko hawa kuna kundi ambalo wao wanafanya ya kwao, kuna hao ambao wanafanya ya kwao. Unakumbuka kwenye ile barua kama ukitafsiri kwamba GSM wao walikuwa wanasimamia na kuzungumzia kile ambacho wao wanakitoa, ndio wanachokisimamia.
Mimi na wasiwasi mmoja.
Kwa
Wasiwasi wangu mimi ni mmoja kwamba ndani ya Yanga huenda kuna mtu ama kikundi cha watu ambacho kinamweza sana mdhamini.
yani watu wako karibu, afu kingine kiko
Ambao wanaweza wakapeleka mapendekezo yao kwa mdhamini akawasikiliza wao kuliko viongozi.
akafanyia kazi kuliko
Na mwisho wa siku ndo unakuja mpasuko kama huu.
pasuko.
Kwamba kwa mfano anaweza akaenda kwa mdhamini Priska, mimi Edgar Kibwana, bwana, mechi tumeshinda dhidi ya Simba. Kwa ushawishi wake akamwambia Priska, hii ndio orodha katika huo mgao. So nataka ujue ugawe vipi? Wanaostahili kupata ni hawa hapa.
Nataka niulize, mnisaidie. Hivi mfano Edgar Kibwana, ukiingia hapa studio ukatukuta tulivyo mimi Shafii na Mbwiga, umekuja na zawadi yako mkononi, unataka kutoa miongoni mwetu hapa, labda ukampa Mbwiga ama ukanipa mimi ukamnyima Shafii ama ukaninyima mimi vile vile, naweza kushindwa kukusalimia kwa sababu umeninyima zawadi yako. Si kwamba inawezekana zawadi ulizokuja nazo ulikuwa umetarget kumpa mtu fulani.
Swali lako zuri. Swali lako zuri. Kama nilikuwa nimetarget kukupa wewe,
Ndio.
naweza nikakupa wewe.
Sawa.
Lakini kwa akili yangu mimi, si umeniuliza mimi, kwa sababu mko watatu, ningetafuta muda wa kukupa wewe zawadi
Nimekuuliza.
Ukiwa peke yako.
ukiwa wewe peke yako, sio mbele yao.
Aha.
Kwa akili yangu mimi, si umeniuliza mimi, nimekuja na zawadi.
Ndio.
Ah, huyu kumbe ana kadamnasi hapa. Hapana, ngoja mimi nimsubirie.
Mpe mfano rahisi tu. Wewe umevaa jezi ya EF.
Ndio.
Kwani EF walipokuja hapa si wamewapa watu wote?
Ndio. Humu ndani nimevaa jezi ya EF.
Walipokuja hapa si watu wote waliowapa hapa. Na kuna timu zingine wanakuita tukinyemera bane. Chukua bila watu wengine kuwepo. Kuna mtu analalamika.
Kwa makubaliano yetu. Bwana, naomba uvae jezi yetu ututangazie. Kwa hiyo iko hivyo kwa mimi ambaye najitambua. Nakwambia Priska, hapana. Hii bwana sikupa mbele ya watu, lakini mzigo wako wa.
Sawa, tunaye katibu mkuu wa Yanga pia.
Anasemaje?
Baada ya sauti hizi kumfikia pia kama kiongozi, tulitaka kusikia kutoka kwao kama club hili haliwezi kuleta mgawanyiko miongoni mwa wachezaji.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kuna haki za wachezaji, kuna hamasa na zawadi. Leo nikija hapa nikiamua labda kama kila mtu nampa Nani hii huwezi kwenda mahali kusema mimi mbona nimekosa. Naweza nikatoa chupa moja. Sasa utakwenda kuanza argument kwamba katibu alitoa chupa moja kwa ajili ya watu wote. Hii ni swala la hamasa kwamba nani amepata na migao ilivyokwenda na mtoa zawadi kama alitoa na akawapa, ni katika namna ya kuboresha, lakini haipo kwenye mkataba mahali popote wala nini. Sasa hilo linalotembea kwenye mitandao na nini kwamba huyu kapewa nini kapewa nini, ni mambo ya kawaida katika namna ya kuhamasisha, sio sehemu ya mkataba kwamba lazima upewe hiki baada ya kufanya nini, lakini ni mambo ya kawaida, ni mambo yanazungumzika na ni mambo ya mdhamini yeyote anayejiongeza kwamba nitawafanyia kitu hiki kama extra ili waweze kufanya vizuri. Na migao sio sehemu ya discussion kwamba iwe issue kubwa kihivyo, kwangu mimi ninavyoiona, kwa sababu ni kweli wewe uko club hivi Kusaga anaweza kukwambia bwana, mimi sitaenda kwa sababu hajanipa hiki. Kama anatoa labda nauli, bahasha ya nauli au nini, wewe utasema hutaenda kufanya coverage kwa sababu mzee Kusaga hajakupa. Hapana. Sidhani kama ni sahihi, lakini ni mambo ya kawaida, ni madogo, yataangaliwa katika namna yake. Kwa mfano isingekuwepo, utaacha kucheza mpira kwamba sikupewa nani? Au utasema kwamba baada ya kupewa hiyo hamasa ndio maana nikamfunga Simba? Sidhani. Mbona tumemfunga mara nyingi zaidi kuliko alivyotufunga yeye. Kila mechi alikuwa anapewa hamasa hiyo.
Huyu ni katibu mkuu wa Yanga David Luhago, baada ya swali langu kuhusiana na malalamiko ya baadhi ya wachezaji kuhusiana na mgao uliotolewa na mdhamini wao. Amezungumza na tumemsikia hapo akijaribu.
Ya, lakini kwa ila mwishoni anasema haoni kama kuna tatizo lolote. Lakini tatizo lipo. Tatizo lipo kubwa sana, kwa sababu kama wachezaji wake wanazungumza hivi, mwingine anaona kana kwamba hachezei klabu ya Yanga, mwingine anajaribu kufafanua kwamba leo inaweza kwangu ikawa kwangu mimi, siku nyingine ikawa kwako wewe. Ina maana hapo tayari ni mpasuko. Na hamna kitu kibaya kama mnajenga taasisi katika vision ya pamoja, alafu katokea mpasuko wa kwamba hawa wanaamini hiki na wengine wanaamini kile.
Sawa.
Amfikii malengo hata siku moja.
Shaweka matabaka tuna
Kweli.
Sheka matabaka mnafeli. Kwa hiyo nimwambie tu katibu mkuu kwamba kwa namna hiyo kuna tatizo, shida ipo.
kubwa.
Shida ipo, lakini kuna namna ya kutatua shida kama hizo, kwa maana ya kujifunza. Kazungumza vizuri sana kwamba wakati mwingine hizi ahadi zinazokuja nje ya makubaliano ya mikataba ya wachezaji huwa zinaleta shida kama hazitowekwa katika namna bora ya kumfikia kila mlengwa.
Ndio.
Sio, umeelewa? Huwa zinaleta shida. Na ndio maana tukasema kwa nini of course haijaandikwa katika makaratasi kwamba wewe ukileta milioni 10 kama hamasa basi mchezaji asicheze mechi kwa sababu kwa mfano ameshinda, asicheze mechi kwa sababu hajapata milioni 10. Hapana, haipo hivyo. Lakini ni kuangalia, nafikiri wajifunze kutokana na hili, kuangalia namna gani ambavyo wanapotoa ahadi basi wawe wahakikishe kwamba wamejipanga kwa kuangalia namna ambavyo timu jinsi ilivyo.
Ilivyo. Kwa sababu ile ilikuwa ni kwa timu nzima.
Ndio.
Umeelewa? Haikuwa kwamba toka mwanzoni bana watakaovaa jezi ndio mzigo unawahusu. Ilikuwa ni timu nzima. Hata kwa mfano tuchukulie mathalan wangekuwa wamefungwa hivi, lawama zinakwenda wapi?
Hapo moja kwa moja
Si wachezaji wote.
Kwa wachezaji.
Mchezaji.
wachezaji wote, viongozi nao wanahusishwa humo.
Umeelewa? Viongozi, wachezaji wote. Kwa hiyo ni wote walikuwa wanani. Mimi kuna kutokana na haya, unajua wakati mwingine huwa mimi nika wakati haya yanaendelea, sio? Nikanawaza Edgar. Hivi kuna ulazima wa kwa nini kwa mfano wakacheza mechi, sio? Alafu wameshacheza mechi wameshinda wachezaji, wakati mwingine ndio na surprise unawapa mzigo. Yaani kuliko kuahidi. Kuahidi, yani ile mara nyingi wanavyoahidi before. Wasiahidi, waache wacheze, wameshinda, alafu ndo
Unawapa pesa.
unawapa nani?
Inawezekana hilo ni wazo jema, lakini mimi nasema principally ibakie pale pale katika mikataba. Wewe Molinga Falcao, mimi wewe ukishafunga goli 10 na umefikisha goli la 10 tu, hakuna shaka una mzigo wako. Wewe fulani umefikisha assist ngapi, mzigo wako. Yaani principally kwa maana ya self motivation ibakie katika mikataba. Lakini hili linalokuja lingine, kuna namna nyingi sana ya kulisolve. Hilo kama ulivyosema wewe, una surprise. Umeona? Hata wakati mwingine kuambia before ni ya motivation.
Lakini ndio ije katika namna ambayo nafikiri viongozi wa Yanga wajifunze kwamba timu kama timu,
Kujenga kama timu.
Sawa.
hata wewe ambaye ukuwepo kwa sababu moja au mbili, nawe ni sehemu ya timu, usauliki.
Mfano kama wewe Makame wewe. Makame kapona karudi uwanjani.
Ni
Unamuonaje? Ni sehemu ya timu.
sehemu ya timu.
Yaani ni sehemu ya timu kimwili au kiroho.
Tayari kisha nungunika hapo.
Atakuwa sehemu ya timu kimwili tu. Tuko naye lakini
Yani yeye atajiongeza kisaikolojia kwamba mimi hapa sina changu. Hapo niko mguu mpande mguu sawa. Kwa hiyo mimi nijiongeze. Umeona bana, nifanye kazi lakini wakati huo nijue kabisa kwamba namna ambavyo wakati mwingine mambo yanavyokuja katika kutazama labda hizi motivation na nini, huwa zitakuja kwa mtindo huo. Kwa hiyo inawezekana kiwiliwili asiwepo. Lakini mtu mwingine inaweza kawa vice versa pia. Mwingine akasema ngoja nipambane niingie kwenye first 11.
Nitapokea simu mbili za wetu ambao hivi sasa nao wanatusikia, walau tupate maoni yao. Namba ni 0782199555. Simu mbili za maoni kutoka kwa wadau wetu kuhusiana na kinachoendelea ndani ya klabu ya Yanga kwenye laini yangu ya simu.